Kuna wanawake hawa wangapi?
Wawili. Wawili.
Isaka akamuoa Rebeka, wakakaa miaka 20 hawana mtoto. Isaka akaenda kumwomba Bwana kama Mungu, si nilikuomba wakati naoa mwanamke huyu, mbona sasa hazai? Mungu akamsikia. Rebeka akashika mimba. Shika mimba, kumbe ndani kuna nini? Mapacha. Wakaanza kugombana tangu wapi?
Tumboni.
Hivi wanawake tumboni huwa mtoto anaanza kucheza na miezi mingapi ya mimba? Miezi miwili? Huyo ni mtoto wa binadamu au wa nani? Wa panya, eh? Miezi mingapi? Mitano. Roughly mitano. Wakaanza kugombana ndani ya tumbo. Rebeka sasa ambaye ana mimba na mimba ni yeye ameibeba sio mwanaume, akaenda kumwomba Bwana kwamba mbona sasa inakuwa hivi? Mungu akamwambia Rebeka, yeye tumboni mwako kuna mataifa haya mawili na ugomvi wao utaanzia tangu wapi? Tumboni. Na hata wakizaliwa hawa watakuwa maadui, na mkubwa atamtumikia mdogo, yaani mdogo atakuwa mkuu kuliko mkubwa.
Mdogo.
Hiyo siri Rebeka hakumwambia mume wake, akakaa nayo.
Moyoni.
Chezea wanawake wewe. Kwa hiyo alipowazaa watoto, Rebeka akawa akili yake yote iko kwa nani? Kwa mdogo. Anafuatilia, Yakobo njoo hapa, kaa hapa, acha ujinga. Huyu mkubwa nenda huko waru waru wewe, nenda. Baba hana habari. Baba akawekeza kwa nani? Kwa Esau, kwa mkubwa ambaye hamna kitu. Mwanamke anaishi na siri ndani ya nini?
Ya moyo.
Tofauti na mke wa Manoa ambaye